Kuendelea kuunga mkono jitihada mbalimbali na misaada mbalimbali katika chuo chetu. Tatu, tuwashukuru viongozi wa chuo, mkuu wa chuo na wengine wote tunaoendelea na malezi ya makatekista wetu hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Kwa kweli tuzo lenyewe tutaipata mbinguni, hapa duniani ni kidogo sana. Kwa wahitimu, nipende kuwaalikeni sana tujiandae vizuri pia kwa ajili ya mtihani wa taifa unaokuja. Siku hizi kidogo kuna zawadi zawadi zinatolewa kule TC kwa wanaofanya vizuri, Baraza la Maaskofu. Inatolewa kwa chuo mkifanya wote, inatolewa pia kwa mtu mmoja mmoja. Basi mjitahidi, na nyinyi ni wale wale, mtihani ni ule ule. Wala siku nyingine tuone na nyinyi mnaenda kule, maana mko likizo kidogo, safari za Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaomba mjitahidi, uwezo mnao, nguvu mnazo na nia mnayo, tunaamini mnaweza. Jiandaeni vizuri mtihani huo muweze kufanya vizuri. Lakini pia mtakapofika kwenye utume huko, ninaomba sana tukafanye kazi za mikono pia. Tukafanye kazi za mikono. Tumesema kwenye viapo vyetu kwamba tutapokea kama zawadi zile posho, na ndio maana inaitwa posho. Kwa kweli ni posho. Tukafanye kazi, usikae tu kutegemea tu ile posho. Utatoboa. Fanya kazi kwa bidii, na kazi zipo nyingi. Pamoja na kazi hizo, nawaomba sana wanangu makatekista, twende tukafundishe vipindi vya dini mashuleni. Tangu asubuhi Baba Askofu anasema mnaenda kufundisha, mnaenda kufundisha, mnatumwa, mnatumwa mkafanye hayo vipindi vya dini. Sisi tutajuaje kama vipindi vya dini vinafundishwa? Kupitia mtihani wa darasa la 7. Kwa taarifa yenu, 59.9 mpaka 0 ni F katika matokeo ya shule ya msingi, ni F. Sasa wewe matokeo yako shule unayofundisha inaonekana umefungua darasa la kuuza miswaki. Si kitu chema. Vitabu vipo vinapatikana, wasiliana na paroko wako upate vitabu hivyo, fundisha dini. Matunda utakuja kuyapata baadaye, na tusipofundisha matunda pia tutayapata. Mmetumwa kwa ajili ya hilo, mkafundishe. Kazi za mikono mkafanye, lakini kipaumbele chenu kikawe kufundisha vipindi vya dini mashuleni, sekondari na shule za msingi. Na ni kwa Kiswahili, wala huendi kufundisha mahesabu pale, sijui physics, haikuhusu. Wewe kafundishe dini kwa Kiswahili na vitabu vipo. Hujaelewa vizuri, kamuulize paroko wako akueleze vizuri pale, ili ukafundishe vizuri kule. Hilo muhimu sana. La mwisho kwenu ndugu zangu makatekista, niwaombe sana sana sana, twende tukatunze mali za kanisa. Haipendezi, haifurahishi na inatia uchungu sana kuona mali ya kanisa inadhulumika. Upande wa pili yupo katekista, yuko padre, yuko mtu fulani wa kanisa. Inaumiza sana sana, sio kidogo. Tukatunze mali za kanisa. Sijui tumeelewana? Mnakoenda huko basi, kwa sababu mnaenda kuishi na wenzenu, tunawapa mwongozo huo ameusema mkuu wa chuo hapa, mwongozo wa makatekista. Nenda ukausome vizuri kusudi tusilaumiane. Neno kwa neno kasome. Utakapoona una dalili fulani za kuvunja vunja yaliyoandikwa humu, basi tutakapochukua hatua usishangae, ni kitu ambacho kipo kimeandikwa. Tunaamini hamko tayari kwa ajili ya kwenda kuvunja vitu, mnaenda kufanya mambo kwa usahihi. Kwa hiyo sina mashaka na ninyi. Nendeni mkasome vizuri kabisa mwongozo huu ili muweze kuishi yale yaliyoandikwa humu. Na upande wetu yamo kwenye mwongozo pia, na mmemsikia Baba Askofu amesema tunaendelea kufanya jitihada ili tufike mahali fulani pazuri. Bado anatazama vizuri, na kwa namna pekee ameanza tayari, jitihada zinaonekana. Na hivi niwatakie kila laheri.
Mwende mkawe nyuma ya waamini kusudi mpate kuwachunga wote wafike mbinguni. Mkawe katikati ya waamini ili kulinda kondoo wasipotee, na mkawe mbele ya waamini ili kuongoza njia wengine wapate kuwafuata ninyi. Tumsifu Yesu Kristo.